Kwa majina naitwa Dr. Paul Saidia, ni mkurugenzi hapa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, kituo cha Ukiriguru. Hiki kituo kinahusika na shughuli za utafiti wa kilimo, na kwa sheria namba 10 ya Bunge 2016 ambayo ndio iliyapa sasa mamlaka TARI ianzishwe, lakini pia isimamie shughuli zote za utafiti Tanzania, utafiti wa kilimo. Sasa utafiti huo unafanyika kupitia vituo vyake 17 ambapo hapa TARI Ukiriguru ni kituo kimojawapo. TARI Ukiriguru ipo wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, na mkoa wa Mwanza una vipaumbele vya mazao yake ya kimkakati. Hapa tunaongelea zao la pamba kama zao kuu la biashara, lakini tuna zao la alizeti kwa ajili ya mafuta na kadhalika. Msimu sasa ndiyo unaanza. Msimu kiashiria chake ni pale tunapoanza kuona mvua zinapoanza kunyesha, na kwa mujibu wa utabiri wa hali ya hewa mwaka huu mwezi Oktoba tunatarajia mvua zianze vizuri kabisa. Kwa maelekezo hayo sasa, na sisi kama watafiti wa kilimo, mwelekeo wetu ni kushauri wakulima na kushirikiana nao katika kilimo cha mazao haya hasa ambayo ni kipaumbele, yaani tunaongelea zao la alizeti na zao la pamba. Kwa upande wa zao la pamba, ambao pia kwa bahati nzuri mimi ndio mratibu wa utafiti wa zao hilo kitaifa. Ili zao, jitihada ambazo zimezifanya kwanza ni kubadilisha upandaji. Upandaji wa awali ilikuwa sentimita 90 kwa 40, 90 kati ya mstari na mstari, 40 kati ya shimo na shimo, ambapo mimea ni 22,222. Sasa tumeshabadilisha upandaji wa sasa hivi ni sentimita 60 kati ya mstari na mstari na sentimita 30 kati ya shimo na shimo. Tafsiri yake mimea imeongezeka mara mbili na kwa 44,444. Kwa hiyo tunapoanza msimu wa kilimo, moja, kupitia mradi unaitwa mradi wa kuongeza tija katika zao la pamba, kuongeza thamani katika zao la pamba pamoja na lishe kwa hawa wakulima wa zao la pamba. Huu mradi unaitwa Beyond Cotton, ambao unatokana na mashirikiano kati ya serikali ya Brazil na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tayari tumesha sambaza vitendea kazi, zana rahisi za kupandia zao la pamba kwa wilaya ya Misungwi kama 85. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba tunampunguzia mkulima ule muda anaotumia wakati wa kupanda. Akiwa peke yake ni masaa mengi zaidi ya 10 na sasa anarudi kwenye chini ya masaa mawili kwa ekari moja anapopanda kwa kutumia hii zana rahisi ambao mradi huu wa Beyond Cotton tumeshafikisha kwa wakulima. Hili ni jambo kubwa sana. Lakini hizi zana rahisi tulizopeleka kwa wakulima tumeziweka kiasi kwamba zisipande zao la pamba tu, zinapanda zao la alizeti, zinapanda mahindi na mazao mengine. Kuna vile viko ndani pale ambavyo anabadilisha kutokana na umbile la mbegu zake, kwa hiyo ndio anaweka hivyo. Kwa hiyo hizi zana zinamrahisishia sana mkulima wakati huo. Lakini tafsiri yake nini? Tunapotoa zana hizi rahisi za kupanda tunatarajia nini? Kwa wakulima hawa wote watakaotumia zana hizi 85 ni nyingi, kwa maana kwamba kama mkulima anatumia ekari moja kwa masaa mawili tu kupanda, watapanda wakulima wengi sana. Na hapa tulipitia AMCOS, watagawana, watakuwa wanaazimana. Kwa kufanya hivyo watatumia muda mchache wa kupanda, muda mwingine ule ambao ungepotea unaenda kutumika kwa ajili ya kufanya shughuli nyingine za kilimo au za kuongeza kipato cha kaya, tofauti na upandaji kwa jembe la mkono. Lakini hiyo ni ya kwanza, kuwahi kupanda ambapo vitawahi kuota. Kwa hiyo hata mvua zikileta shida, amejihakikishia kwa muda mfupi huo tayari mkulima amemaliza kupanda. Hii inaenda kuongeza tija. Itaongeza tija katika maeneo yafuatayo. Moja, kwa kuwa upandaji umezingatia nafasi, kwa hiyo mkulima ana uhakika wa idadi ya mimea aliyopanda katika eneo, tofauti na kurusharusha ambapo anaweza akaruka asizingatie ule upandaji unaopendekezwa na wataalamu. Kwa hiyo hii atatumia upandaji sahihi, tija itaongezeka. Lakini pili, hata ikitokea changamoto ya tunasema mabadiliko ya tabia nchi, labda mvua zimekata, kwa kuwa amewahi kupanda, yale mazao yatawahi kuota. Kwa hiyo tayari hii itakuwa imesaidia mazao kuota na kuendana na msimu huu wa mvua. Lakini tatu, mazao yakiota vizuri, tunasema ni hatua ya kuelekea kwenye mavuno mengi, kwa sababu huwa tunasema mavuno yanatokana na idadi ya mimea ambayo mkulima amejihakikishia katika shamba lake. Anapokuwa na mimea michache, tija inakwenda hivyo hivyo kidogo. Anapojihakikishia mimea mingi na anaijua kupitia upandaji huu mzuri wa kutumia zana rahisi hizi, tayari tija itaongezeka. Lakini pia hii inampa mkulima kufanya shughuli nyingine za maendeleo. Mfano, hii ekari moja aliyokuwa anapanda kwa masaa 10 na sasa anaenda kupanda kwa masaa 2, na yuko peke yake anasukuma tu hiki kifaa. Haya masaa mengine aliyokuwa anapotea yanaenda kutumika kulima bustani, yanaenda kutumika kufanya shughuli nyingine za kimaendeleo. Kwa hiyo unaona sasa na uchumi utaenda kuimarika kwa ule muda ambao ulikuwa unapotea. Na pamba, kwa kuwa watapanda kwa kuzingatia hii nafasi tunazopendekeza, ambapo atapanda kwa wakati, vitaota. Huyu mkulima atapata nguvu ya kupalilia shamba lake kwa sababu hajapoteza muda mrefu wa kupanda. Kwa hiyo vinapoanza kuota, magugu yanapokuja kuanza kusumbua, anao muda wa kutosha wa kupambana na magugu, kutunza shamba lake na hatimaye mavuno yataongezeka. Kwa hiyo tunatarajia msimu unaofuata wilaya ya Misungwi mavuno yataenda kuongezeka kwenye mazao haya ya pamba pamoja na zao la alizeti ambao ni zao la muhimu sana na hasa kwenye swala la mafuta. Na tutaenda kupunguza kile kiwango cha mafuta tunachoagiza kutoka nje na wilaya yetu ya Misungwi. Unakuta tunatoa mafuta Singida na kadhalika. Lakini alizeti tutailima hapa hapa. Na kwa kuwa zana hii rahisi inatumia hata kupanda zao la alizeti, mahindi, ni kuangalia tu size ile na kufanya tu marekebisho kidogo kutokana na size ya mbegu. Kwa hiyo kote huko mkulima anaenda kunufaika, atapanda pamba kwa wakati, alizeti kwa wakati. Itampa muda wa kufanya matunzo na hatimaye kipato kitaenda kuongezeka kwa sababu mavuno yatakuwa mengi. Kwa hiyo huu ndio mwelekeo wetu.